Hata mashindano ya
Lakini pia hata timu shiriki nyinginezo. Mpaka wakati mwingine insha Allah.
CRDB Federation Cup, na sherehe hizi zinafungwa hapa katika dimba hili la New Amani Complex hapa Zanzibar, ili kupisha shughuli nyingine ziendelee.
Kwa wale ambao wapo ndani ya Amani time hii hapa, tafadhali tulikuwa tunaombwa tupishe ama tuelekee nje ili kupisha maandalizi mengine kwa niaba ya siku nyingine tena.
Lakini bila shaka ulikuwa ni mchezo bora, ulikuwa ni mchezo wa kihistoria, ni mchezo ambao utaendelea kukumbukwa
They call me DJ After 7 number the baddest, safi na salama. Here we go, say DJ Holda.
na vizazi na vizazi ambao wamepata nafasi ya kushuhudia. Mchezo ulikuwa na ufundi mkubwa kama unavyomwona hapo Ibrahim Bacca miongoni mwa nyota ambao wamekosa mikwaju ya penalty kwa Young Africans, akifanya hivyo kwa mara ya pili katika mashindano makubwa. Ikumbukwe kule nchini Afrika ya Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns, Ibrahim Bacca alitandika mkwaju wa penalty kama ambao aliutandika leo, yani alipaisha mkwaju wake wa penalty. Lakini kwa upande wa Azam FC, miongoni mwa wale ambao wamekosa mikwaju ya penalty na wataendelea kupata majinamizi yale ya kumbukumbu mbaya ni Idi Suleiman Idi Naldo, ambaye yeye alicheza mkwaju wa mwisho kabisa wa penalty ambayo kwa bahati mbaya haikuwa riziki kwa upande wake na ukapaa na kupotea. Lakini Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wamekosa mikwaju ya penalty siku hii ya leo katika viunga hivi vya New Amaan Complex, lakini makosa yake yakaja kusahihishwa vizuri kabisa na nyota mwenzake kutokea kikosi cha ASEC Mimosas, Zuzu Pacome. Hans Rafael yeye anasema
Mabibi na mabwana, tafadhali tunaomba muweze kutoka uwanjani, shughuli imekwisha malizika.
match winner wa leo ni Zuzu Pacome kutokana na namna ambavyo ameirudisha Young Africans katika ushindani licha ya kwamba hali ilikwisha onekana kuwa tete.
Na ndugu waandishi pia tunaomba muweze kutoka uwanjani, kwani shughuli imekwisha malizika na kiwanja kinatakiwa kufungwa.
Na tafrija ama shamra shamra hizi za fainali ya CRDB Bank Federation Cup zinafikia tamati hapa katika viunga vya New Amani Complex, kama ambavyo unasikia huko matangazo yakiendelea kutolewa kuhakikisha ya kwamba watu wanaacha sasa uwanja huu kwa ajili ya matumizi mengine.
Tafadhali sana tunaomba watu wa ulinzi, tunaomba muweze kutusaidia kutoa watu uwanjani. Watu wa ulinzi, tafadhali tunaomba muweze kutusaidia kutoa watu uwanjani.
Lakini waandishi, wachezaji kama unavyomwona hapo Joyce Lomalisa akiendelea kuchukua picha za kumbukumbu, nyota ambaye amehudumu ndani ya kikosi cha Young Africans kwa mafanikio makubwa kweli kweli kwa takribani misimu miwili, akiwa miongoni mwa mbavu za kushoto zilizokuwa na mafanikio makubwa.
Niendelee kusisitiza kwamba shughuli yetu ya fainali imekwisha, hivyo tunaomba muweze kutoka uwanjani.
Maxi Mpia Nzengeli, nyota ambaye amejiunga na Young Africans mwanzoni mwa msimu huu, na yeye amekuwa na wakati mzuri, ameisaidia Young Africans kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ameisaidia Young Africans kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na wakati huu ubingwa wa kombe la CRDB Federation.
Ndugu waandishi, pia tunaomba na nyinyi pia muweze kutoka uwanjani, kwani shughuli imekwisha malizika. Ndugu zetu wa ulinzi, tafadhali tunaomba muweze kutusaidia katika hili.